Wananchi mbalimbali mkoani Mara wamejitokeza kulipongeza Jeshi la Polisi kwa kudhibiti vitendo vya ujambazi ambavyo vilianza kushamiri mkoani humo hivi karibuni. Wananchi hao wameeleza namna vitendo vya uhalifu wa silaha za moto ambavyo hutekelezwa na baadhi ya ndugu na wanafamilia wenzao katika kaya mbalimbali, vitendo vinavyoathiri biashara na kufilisi mali za wakazi wa mkoa huo.
Kwa jina naitwa Mugale Chacha, mwenyekiti wa kijiji cha Nyamakobiti, wilaya Serengeti. Mimi natambua ndugu waliouawa na jeshi la polisi walikuwa ni majambazi ambao wamekuwa wanahangaisha jamii ya kijiji changu na kiujumla wilaya nzima. Walikuwa wanahangaisha wilaya, ukiangalia huku Butiama walikuwa wanakuja Serengeti, walikuwa ni hao ambao wamehangaisha. Kwa hiyo jeshi la polisi nalishukuru, limefanya kazi nzuri ambayo hawajamuonea mtu yeyote.
Hawa majambazi hao wawili hao watatu hao, yani tuseme watatu ni wa kijiji kingine jirani na ni kata jirani. Hao wawili, Mgale huyo pamoja na huyo Mailo, ni watu waliofanya matukio mengi makubwa mabaya. Walishapora mali za watu, majumba nini, walishafungwa na wanarudi na wanaendelea kufanya uhalifu. Kwa kweli tunashukuru sana na tunashukuru sana polisi walivyotusaidia ili wakuweza kudhibiti majambazi sugu hao wenye silaha mpaka kufikia hatua ya kumiliki silaha za kufanya maovu.
Vilevile mwananchi aliyefahamika kwa jina la Mugale Chacha ambaye ni ndugu wa jambazi aliyepoteza maisha katika tukio la mapambano ya kurushiana risasi na askari polisi hivi karibuni ameliomba Jeshi la Polisi nchini kuzidisha ulinzi na kuchukua taarifa za viongozi wa vijiji.
Kwa hiyo kuna kazi nyingi za kufanya mtu kujipatia kipato, lakini swala la ujambazi sisi kama sisi tunalilani. Kwa hiyo sisi hatutakumbatia mtu kama ni jambazi.
Wakati huo huo, wananchi hao wametumia nafasi ya kuongea na mwandishi wetu kuwaomba wanasiasa kutoingiza siasa katika maslahi mapana ya wananchi, mkoa na jeshi la polisi na raia kwa kutumia tukio la majambazi hao.
Wanasiasa wasiingilie kitu wasichokijua. Unaona, sisi ndio tunaumia. Tunaomba jeshi la polisi liendelee kutusaidia kuhusu hao majambazi sugu. Na isitoshe wao nao, kwanza polisi tunawasifu sana. Wale ni watu walikuwa na silaha, wamejitahidi kiasi chao, wangeweza poteza hata maisha askari wetu, ila wasikate tamaa, tuko pamoja nao na sisi tutaeleza ukweli popote pale. Unaona, wasiweke maneno ya uzushi. Wale ni majambazi sugu na wamesha tupa shida, wamesha tufilisi mali, hata wafanyabiashara wanashindwa kufanya biashara. Unaona, hata wafugaji wanashindwa kufuga. Unaona, hatuna amani, na tunashukuru sana kwa hilo, kwa hayo waliyopata. Mungu ametusikiliza kilio chetu.
Kama hiyo haitoshi, wananchi hao wamelitaka jeshi la polisi kuendelea na msako wa majambazi hao, huku akimtaja mtu mmoja aitwaye Barasa Barasa kuwa ni jambazi sugu ambaye bado yupo uraiani na anapaswa adhibitiwe na jeshi la polisi kwa usumbufu wa wizi wa mali za raia kwa kutumia silaha mkoani humo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.